Ni dabi ya AS Vita na TP Mazembe. Nadhani unamfahamu Mayele. Kasema mimi siwafungi, nitakuja kuwafungia nyumbani. Kampa assist nani? TK Master. Kaambia TK, hebu apigie simu nyumbani waambie hivi, ndio tumeanza, ndio tumeanza ile dabi imehamia Tanzania, tunaonjesha inakuja kuhamia za nyumbani. Kwa hiyo tunaenda kumalizia wapi? Kongo. Na Kongo nyumbani.
Ni simu tu.
Ile ilikuwa ni simu ya Mayele tu kuwapigia, bwana, mimi sitaki kuwafunga hapa. Nataka nikafungia huko huko nyumbani ili niwaambie kwamba mimi sio Mkongo, mimi ni Mtanzania mwananchi. Tunapiga pale pale Tunapiga
kwenye mshono. pale pale kwenye mshono.
Amba kati.
Wamekaa.
Amba kati.
Wamekaa.
Amba kati.
Wamekaa.
Amba kati.
Wamekaa.
Tunapiga pale
pale kwenye mshono. Tunapiga pale pale kwenye mshono.
Amba kati.
Wamekaa.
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 Tunapiga Mshono.
Au mnapiga kwenye mshono wakina nani?
Tunavyosema kwamba tunapiga pale pale kwenye mshono, mimi nahisi mnamjua, tushamfumua nyuzi moja, mwisho wa siku alivyokwenda amezunguka zunguka, mwisho wa siku kairudishia, kalifanya na turudishia. Ndio maana tumesema kwamba kama tulimpiga goli moja akachomoa, lakini akija tarehe 8 kwa Benjamin Mkapa kwenye nchi hii yenye amani Tanzania, hakika tunaenda kufumua ile alivyorudisha ile nyuzi, sasa tunaenda kuifumua na sidhani kama itashoneka tena. Nazungumzia simu nyingine ni Bamako. Hakika Bamako kachokonoa mzinga wa nyuki tarehe 8, hakika kwa Mkapa si umamunu. Tarehe 8 jamani, mashabiki wote wa Dar es Salaam Young Africans na pande zote za Dar es Salaam na mikoa yote kiujumla, naomba tarehe 8 mje kwa wingi, ushindi upo. Mwakiangalia hata kwenye kundi letu, wakiangalia kwenye kundi letu nafasi bado ipo, kwa sababu nikimwangalia yule anayekamata nafasi ya kwanza na pointi 7, anakuja mimi na pointi 4, anakuja TP Mazembe ana 3, anakuja mwishoni huyu Bamako na pointi 2. Kwa hiyo sasa unaona mechi hii kwamba ya juma ngapi, ya siku ya tarehe 8, kwamba mechi hii piga garagaza, lazima tushinde.
Sana.
Najua tukishinda mechi hii tunakuwa tuna pointi 7, ambapo hakuna timu yoyote ambayo inaweza kuifikia. Tutakuwa tunalingana na wale Waarabu ambao tunakuja kucheza mechi baada ya kutoka Bamako, tunakuja kucheza na Mwarabu aliyotufunga 2 kule kwake. Kwa hiyo unaona tukipata hizi alama 7, hakika nafasi kubwa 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 tutakuwa tunayo kuingia robo finali. Kwa hiyo mechi ya siku ya tarehe 8 hakika hatumi mtoto dukani, hakika sio mechi ya kucheza.
Au Bamako kama wamesawazisha nyumbani kwao na wao ndio ambao walifungwa mapema, nafikiri nao hawezi kufunga huko.
Na ndio maana ukimwangalia Bamako kama kapata kinguvu fulani, maana mechi ile kama tungemgonga ina maana Bamako angekuwa ameshakata pumzi kabisa, angekata tamaa kabisa. Sasa Bamako amepata unafuu, ametoa sare, ana pointi zake 2. Kwa hiyo hesabu anao kupigia Bamako mpaka sasa hivi anakuambia ana pointi 2, Yanga ana pointi 4. Anasema akija kushinda hapa kwa mfano atakuwa na pointi 5. Kipindi hicho ataniporomosha mimi niliokuwa hapo juu mwenye pointi 4, atakaa nafasi ya pili. Kipindi hicho atakuwa anamwombea TP Mazembe atakapokwenda kucheza na yule Mwarabu afungwe TP Mazembe au atoe sare. Na maana hata akitoa sare TP Mazembe atakuwa na 4 na mimi nitakuwa na pointi 4. Lakini sasa basi kwa nini tunasema kwamba mechi ya tarehe 8 ni muhimu? Sare ya Bamako imemwamsha, lakini hata sisi pia imetuamsha kwa sababu mechi ya tarehe 8 najua tukishinda kwa pumzi za Bamako zitakuwa zimeishia pale, mimi nitakuwa na uhakika wa kusonga kwenye michuano ya shirikisho. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba kundi letu sisi nafasi bado mimi ninayo. Tulikwenda kutafuta pointi 3, tumezikosa pointi 3, tumechukua pointi 1, tuna pointi 4 jumla. Kwa hiyo sasa mechi ya marejeano hakika wachezaji wanasema siku ya tarehe 8 hawanaga mbambamba, mechi hiyo lazima tushinde ili tujiweke nafasi nzuri, maana najua nikishinda tarehe 8 nitakuwa nimebakiza michezo miwili, maana mchezo mmoja ndani, mchezo mmoja nje. Yaani nitakuwa namsubiria Mwarabu naenda kufunga na TP Mazembe. Najua nikifunga nikichukua pointi 3 siku ya tarehe 8, nikifikisha pointi 7, ina maana mimi hata nikipata sare yangu mmoja tu na wale Waarabu walionifunga hapa, najua anakuwa na pointi 8. TP Mazembe hata kienda kushinda kule hawezi kunifikia pointi nilizokuwa nazo mimi.
Sio TP Mazembe, anaitwa TP Wazembe. TP Wazembe. Anaitwa TP Wazembe.
TP Wazembe. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani mechi ya siku ya Juma ya tarehe 8, mechi si ya kitoto. Hakika mechi hiyo tunasema mtoto hatumwi dukani. Kwa hiyo nawaomba mashabiki wote pande zote za Dar es Salaam na mikoa, kama tulivyoweza kuufurulisha ule uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya mechi ya wale unasema TP Timbi Wazembe, TP Wazembe.
TP Wazembe.
Kwa hiyo tunaomba hiyo tarehe 8 siku ile, kama kulikuwa kuna mapengo mapengo, waje kwa wingi, hakika tujee kwa wingi mpaka upepo wenyewe ukose Sehemu ya kupita. Ama hakika tarehe 8 uwanja ule utapendeza njano na kijani.
Pointi tatu
Najua pointi 3 lazima tuzibebe na pesa za mama lazima tuzibebe.
muhimu
Mama anazidi kutoa hamasa, milioni 5 ile ile bado anayo, kama ulivyoona hata hapa tumeshachukua milioni 5 zingine. Kwa hiyo ukijumlisha na ile 15 tunakuwa tuna 20. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mechi ya siku ya tarehe 8 hii mechi si ya kuletea poa poa. Wale watakuja wanasema kwamba anataka kuja kuchukua pointi 3 afikishe pointi 5, lakini tunasema kwa Mkapa siku ya tarehe 8 hakika pointi 3 lazima zidondoshe, na kwa tutawauliza sare uliipata kwa nguvu zako binafsi au kudura za Mwenyezi Mungu. Kwa kama ulipata kwa kudura za Mwenyezi Mungu, kwa hata sisi ya siku ya tarehe 8 hakika na sisi tutapata kudura za Mwenyezi Mungu, pointi 3 muhimu na chuma 3 muhimu.
Robo finali mnaiona?
sana, mapema mapema tunaiona robo finali hiyo hapo.
Mahesabu yako ya robo finali yakoje?
Hesabu yangu yako mazuri sana. Huyu anakuja anakaa, yule anakuja anakaa.
Yule nani na huyu nani?
Na kuelekeza sasa. Bamako kakaa. Yule bwana aliyotufunga goli 2 hapa kwa Mkapa anakula chuma hizi.
Monastiri.
Monastiri unakula chuma 4, mama andaa milioni 20. Tunakuja tunapata TP Wazembe. Ile mechi tushaimaliza TP Wazembe. TP Wazembe ile ni dabi. Yaani Yanga tumekuja kuzidisha tu pale. Ile TP Wazembe ni dabi ya AS Vita na TP Mazembe. Nadhani unamfahamu Mayele. Kasema mimi siwafungi, nitakuja kuwafungia nyumbani. Kampa assist nani? TK Master. Kaambia TK, hebu apigie simu nyumbani waambie hivi, ndio tumeanza, ndio tumeanza ile dabi imehamia Tanzania, tunaonjesha inakuja kuhamia za nyumbani. Kwa hiyo tunaenda kumalizia wapi? Kongo. Na Kongo nyumbani.
Hiyo ilikuwa ni simu tu.
Ile ilikuwa ni simu ya Mayele tu kuwapigia, bwana, mimi sitaki kuwafunga hapa. Nataka nikafungia huko huko nyumbani ili niwaambie kwamba mimi sio Mkongo, mimi ni Mtanzania mwananchi.
Ehe.
Umeelewa? Yule ni mwananchi na rais wa Kongo atusamehe. Si Mayele akija hata akiomba passport ya kuishi Tanzania, tuko tayari kumpa.
Unasemaje?
Mayele akisema nataka niishi Tanzania,
Sio passport, uraia.
uraia kuishi Tanzania, Mayele bure. Tena hiyo Mama Samia unatusikiza wananchi. Si unaona tulivyovaa tulivyopendeza wananchi na bendera zetu za taifa, kule kwingine vipati kwa Vibwengo FC. Maana wale ni mavibwengo. Mavibwengo FC, umeona?
Kwa hiyo umekaa hapo unamwombea Mayele ili apate uraia wa Tanzania.
Mayele ishapita hiyo. Ishapita hiyo tukiwa pale na mzee Kikwete kwa wananchi. Mzee yule pale tayari, mzee fanya mambo. Mayele hastahili kuishi nchi ambayo isiokuwa na amani zaidi ya Tanzania. Mayele hastahili kuishi nchi yote isiokuwa na amani zaidi ya Tanzania. Tanzania ni nchi huru, Tanzania ni nchi yenye amani. Ndani ya uongozi wa Mama Samia tunaruka, tunavimba, masaa yake tunaiona, tuna muda wote. Wewe mpaka ngumi sasa hivi tunazipiga tu. Ni amba kati ya Mandonga imekaa, amba kati imekaa, amba kati. Kwa Mayele hastahili kwenda kuishi huko. Akitoka maisha yake ya soka amesajiliwa timu nyingine, aende, akirudi aishi Tanzania.
Unataka aongeze mke wa pili hapa au?
Mayele hata asipoongeza. Mwone babangu kaoa Mbembe, Mkongomani mwenzake. Kwa yule Mayele mjomba. Kwa tayari damu ipo tu Tanzania, damu ya Tanzania ipo Kongo. Ndio maana naomba Mayele tu aje akae Tanzania. Yule sio Mkongo.
Haya sasa,
Au tuteteme, ngoja kwanza, hatujatendea haki.
1 2 3 hey! 1 2 3 hey! Tetema wewe.
Pointi tatu muhimu.
Hey!
Bamako umekaa, Bamako umekaa, ambakati umekaa, ambakati umekaa, ambakati umekaa.
Hivi lile goli la kusawazisha ambalo Bamako walisawazisha, wewe ulikuwa sehemu gani na mazingira yalikuwaje? Hakuna mtu aliyezimia kweli?
Mwanangu, lile goli limesawazishwa fresh tu. Yanga tuwazi.
Acha uongo.
Yanga tuwazi. Kwanza watu wamekula na wameshiba. Hatufikiri tunajua huyu kaomba sare, kwa sababu kaomba sare tumuonee huruma, yuko kwao, ngoja aje nyumbani tumuoneshe. So
Kumbuka ilikuwa dakika 90 ile.
nakwambiaje, yule katuomba sare. Katuomba sare, katuambiaje? Diala, wewe ndugu yetu. Bwana jamani wananchi, sio wenyewe ni wananchi ila tunafunga. Tunaombeni tu sare mje mtuwie kwenu. Mkituia hapa nyumbani ni aibu kubwa sana. Angalieni kwa wale aliokuja kinyume nyume kampa Mwarabu, nimeona mpa Mwarabu nyuma. Sio unajua alokuja.
Nakwambiaje? Sisi hatutaki kuwa kama wale waliokuja reverse nyuma. Maana ukimpa Mwarabu nyuma aisee kuacha. Ndio maana kauli ya wana Yanga daima mbele nyuma mwiko. Hivi huyu Simbilisi aisikiaji kauli kila siku? Hebu mwambieni tena. Tabia hiyo ukome bwana. Daima mbele nyuma mwiko. Usimpeleke Mwarabu nyuma, utafilisika.
Kwanza kingine ndugu yangu, sisi kama mashabiki huwezi, yani ingekuwa sare upande wa pili mpaka sasa hivi washaanza kutimuana kule. Lakini mimi nashangaa mashabiki wale wapo kigeugeu kama bunduki, mbele chuma nyuma mbao. Juzi juzi tu hapa alikuwa anatoa sare kwanza, baada ya kupigika kule akaja kutoa sare na Azamu hapa. Mpaka ile sare goli nani yule kocha wale atakuvua bukta pale. Mashabiki wale wale waliandamana, wakasema hawamtaki kocha yule, waache timu yao. Lakini jana tena juzi baada ya kushinda kwenye kimechi kile cha kubanga washaanza kukubali kocha yule, anasema yuko vizuri. Yani wapo kigeugeu. Sasa tunasema kwamba wasije kabadilisha kauli tena watakapokuja kupigika tena hapa na Horoya, maana nasikia jamaa rais wa klabu ile kaidiwa mamilioni ya pesa watakapokuja kumgaragaza Simbilisi. Sasa wakija kupigika afu hao wakitoa sare, ole wao waje abaseme tena kocha yule hawamtaki tena. Na sisi tunasema wakamate wakamatie hapo hapo, anasema kocha yuko vizuri, kwa tunaomba tuwekee mtu huyu. Mimi mwenyewe ningesikitika sana kama ningemtimua mapema mapema, maana mimi mwenyewe nataka nile naye Pasaka, maana mimi kama nilivyokueleza kwenye ligi kuu bado mimi mechi mbili niweze kushinda.
Tule naye Pasaka. Tule naye Pasaka.
Mechi ya tatu nakuja kudondokea kwake yeye mwenyewe. Sasa je, ningemsindikiza nani? Kwa tunaomba kocha huyu atuwekeweke mpaka mwezi wa 4 ili tule naye Pasaka, twende tukamgaragaze, tuje tumsindikize hapa. Nitamsindikiza mimi na kama joe, nitamsindikiza, nitamleta mpaka airport hapa. Mimi hapa kwa miguu tu hapa.
Bajaji ipo tunamleta.
Mimi nitamtoa pale Benjamin Mkapa, nitamleta mpaka hapa uwanja ndege, nitamsindikiza na mibegi, atapanda ndege ataondoka baada ya kumkunguta kule.
Tuna bajaji tutamleta.
Kwa hiyo tunaomba kamata kamati hapo hapo. Wanasema kocha yuko vizuri, kwa hiyo tunaomba tuhifadhie mpaka mwezi wa 4, bado mwezi mmoja tu, watu wekeweke huyo mtu. Yaani sisi ile sare, mimi kwanza yani wala hata siku kwa sababu nisema mechi ya ugenini kutoa sare si haba, pointi moja muhimu, unaona bana. Sasa tunakuja kwenye mechi ya marejeano. Jamani, anatokaje? Kama nilivyokueleza, yani yule kagonga mzinga wa nyuki, sasa andaa mbio.
Amekati.
Kwa sababu mimi lile goli moja ningempiga, ina maana hapa yani ningekuja labda ningecheza ule mpira wa kurelax, lakini sasa amekuja amesawazisha. Sasa nitamuuliza ile sare ameipataje? Amepata kwa njia zake binafsi, kwa kikosi alichokuwa nacho, au aliomba poto sare nisimwaibishe pale nyumbani kwake, au la. Sasa atakuja hapa kwenye nchi yenye kauli mbiu ya Mama Samia kwamba kazi iendelee.
Amani. Iendelee.
Kwanza kanichochea ili nije nibebe milioni 200 ya Mama Samia. Mimi najua kabisa milioni 5 aliahidi Mama Samia. Bwana, chuma nne lazima zipatikane. Na ndio maana kwamba wale walionifunga kule goli 2 na huyo aliotoa sare, hakika siku akifika Benjamin Mkapa nitamuonyesha makaburi ya wenzenu. Nakwambia Azam kafia hapa, tumemzika hapa, Simba kafaka nimemzika hapa, wengine wengine makaburi yao madogo madogo yapo. Sasa yeye mwenyewe achague sasa siku hiyo kwamba anataka kaburi la aina gani?
Mazembe amekufa, kaburi lake liko hapa.
Anataka kaburi la futi 3, futi 2, futi 4 au futi 6. Achague yeye mwenyewe.
Na wachimbaji sisi.
Tarehe 8 sio mbili, sio mbali. Tutakuja kumchimbia kaburi. Aseme yeye mwenyewe anataka kukaa ubavuni mwa Simba, ubavuni mwa Azamu, ubavuni wa Mazembe, aseme yeye mwenyewe.
Wachimbaji wenyewe. Au babuna wa Wazembe.
Hakika siku hiyo kwa Mkapa tarehe 8 sio mamungu.